Asubuhi ya leo. Riba mama sakaraba shandaraba. Karabasa toboza. Karabasa tarababa shandarababa sandaraba. Karabasa taraba shandarababa sandaraba. Kwa jina la Yesu tunakuabudu, tunakuinua Baba. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, rikasataba karababa, endelea kujiachia kwa uwepo wa Mungu, jiachie kwa uwepo wa Mungu. Karamosekorobo karabasatara shandarababa orobosa karabosa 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 rikama mama shandaraba karabasatara ripa baba shandarababa sandarababa. Roho wa Mungu, pokea sifa milele. Roho wa Mungu, pokea sifa milele. Roho wa Mungu, pokea sifa milele. Roho wa Mungu, pokea sifa. Roho wa Mungu, pokea sifa. Roho wa Mungu, wa Mungu, haleluya, pokea sifa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pokea sifa milele. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pokea sifa milele. Hebu mpigie Bwana makofi tena, haleluya, anastahili. Piga makofi tena kwa Bwana, haleluya, anastahili. Amen. Unaweza ukaketi. Mungu abariki praise and worship kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Amen. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kuweza kuwa mbele zake. Amen. Iko siku moja mtoto mmoja nafikiri alikuwa darasa la 7 hivi kama sikosei, wakati huo baba yake alikuwa ni mtu mwenye uwezo, alikuwa na makampuni na alikuwa ameajiriwa katika ofisi ambazo ni nyeti. Na huyo baba alikuwa ameishia darasa la 7 na akawa anamsema mtoto wake kwenye shule hizi za English medium wakati huo, zilikuwa ndo zinaingia ingia. Yule mtoto akamwambia baba yake, mimi sitaki shule. Baba yake akamwambia, kwa nini hutaki shule? Akaambia, mbona wewe umeishia la 7 lakini una hela? Mbona mzee fulani ameishia la 7 lakini ana hela? Kwa hiyo na mimi na sitaki shule kwa sababu nataka nitafute hela. Kwa maana aliona hela ni ya muhimu sana, lakini ashukuriwe Mungu kwamba baba yake alipambana naye mpaka yule mtoto akamaliza chuo kikuu. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi watu wanataka kufanya vitu ambavyo inajibu kwa nini nafanya hichi kitu, napata faida gani nikifanya hichi kitu. Kwa hiyo kama kitu chochote hakikuletee faida, huwezi kuhangaika nacho. Kwa yule mtoto aliona biashara, aliona pesa ndio ya muhimu sana. Japokuwa kwamba kuna watu wanafanikiwa bila kusoma, lakini unaposoma kama una nafasi hiyo soma. Haleluya. Unaweza kusoma na bado ukaweza kuwa mfanya biashara. Kwa hiyo baba yake aliweza kumuonesha umuhimu wa elimu. Bwana asifiwe. Leo tutaendelea na uamsho, Roho Mtakatifu na uamsho. Sehemu ya pili, kama unaandika, Roho Mtakatifu na uamsho. Roho Mtakatifu na uamsho. Kama unaandika, kichwa kikubwa ni Roho Mtakatifu na uamsho. Tutakuwa na somo hili tukiendelea nalo kwa mwezi huu wa 5 wote. Kwa hiyo nilikuwa bado nikiweka utangulizi kabla ya kuingia kwenye somo lenyewe, na pia leo nitaendelea na utangulizi, kwa nini ni muhimu Unaweza kaandika kwa nini muhimu kubatizwa, kujaa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini tukazanie? Kwa nini Yesu alikuwa anakazania? Kwa nini kanisa la kwanza lilikuwa nakazania? Na kwa nini makanisa ya Pentekoste tunakazania kwamba Wakristo wajae, wabatizwe? Tulishasema kwa somo lililopita kuna uzoefu aina mbili. Uzoefu wa kwanza ni wa mtu kubatizwa Roho Mtakatifu, ambaye kila aliyeokoka kabatizwa Roho Mtakatifu. Kila aliyeokoka, huwezi kuokoka bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tayari Roho Mtakatifu yupo ndani mwako. Lakini uzoefu wa pili ni kujazwa, ambayo sasa tunaweza kuangalia zaidi sana unapojazwa, na tukaangalia pia kuna Roho Mtakatifu ndani yangu na Roho Mtakatifu juu yangu. Roho Mtakatifu ndani mwangu ndio tunaona jinsi ambavyo tumeokoka, na Roho Mtakatifu juu yangu maana yake zile karama za Roho Mtakatifu zinafanya kazi. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza zote hizo, lakini tuangalie tena, tuweke msingi zaidi kwamba natamani kila anayesikiliza mahali hapa ambaye anaelewa apate kubatizwa, lakini pia apate kujazwa. Kwa hiyo tegemea baada ya somo hili kujazwa, kujaa. Wale ambao wameshanena, haina maana kwamba wewe utajazwa tena, utajazwa tena mara ya pili. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tuangalie kwa kuingia kwenye ibada zetu, tumuone Mungu. Roho Mtakatifu achukue nafasi. Na kuna vitu na tabia zitakufa pale Roho Mtakatifu anapata nafasi. Kuna vitu hautahimizwa pale Roho Mtakatifu anapata nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo nataka uandike vizuri na umwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Hebu tuangalie sababu hizo kwa haraka. Sababu ya kwanza, Yesu aliwaagiza wanafunzi wake wasitoke mpaka wajaze uwezo kutoka juu. Sababu ya kwanza, Yesu aliwaagiza wanafunzi wake wasitoke mpaka watakapojazwa uwezo kutoka juu. Kwenye kile kitabu cha Luka 24:49, Luka 24:49, Biblia inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvuke uwezo utakao juu. Kwa hiyo aliwaagiza wasitoke, wakae mpaka watapovikwa uweza. Alikuwa anajua wakitoka bila uwezo, nishakwambia alishahubiria Roho Mtakatifu tayari walikuwa wameshakuokoka, lakini akawaagiza kaeni humu ndani, subirini mpaka ule uwezo utakapokuja, ndipo sasa mwanze kutoka, ndipo mkahubiri, ndipo mkalete mabadiliko huko nje. Kulikuwa kuna umuhimu. Yesu alifahamu bila Roho Mtakatifu hawataweza. Na kama tulivyoona kwenye somo lililopita kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, tuangalie pale Matendo ya Mitume kwa haraka. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku sio nyingi. Hajasema kwamba mtabatizwa na Roho Mtakatifu siku ambazo sio nyingi. Na aliandika Luka, aliandika Matendo ya Mitume. Anaelezea kwamba ile ahadi ambayo mlisikia, kama Yesu alipokuwa duniani alikuwa akiwaambia kwamba naondoka, nitaleta ahadi kutoka kwa Baba, subirini, kama bora mimi niondoke ili aje Roho Mtakatifu. Naomba nisikilize. Yesu alipokuwa duniani alikuwa na uwezo kuwa Kimara peke yake, lakini asingekuwa na uwezo wa kuwa Matosa au kuwa Goba au kuwa Tegeta, asingeweza, alikuwa hawezi. Lakini Roho Mtakatifu ambaye sasa hivi anasema atakuja, ana uwezo wa kukaa mahali pote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati ule Yesu alipokuwa duniani alikuwa anaweza kuwa sehemu moja, japokuwa yeye ni Mungu, ana uwezo wa kuwa sehemu zote, lakini kwa kipindi kile alikuwa amewekewa mipaka. Kwa hiyo akasema Roho Mtakatifu, subirini ahadi. Aliwaagiza kama ni kitu cha muhimu. Na nataka kuambia wosia siku zote ni wa Amesimama, watu watamzika amesimama, hamna namna, kwa sababu amesema, na watu wanafuata marehemu mara ya mwisho alisema kitu gani. Kila ambacho amekisema ndicho ambacho kinafuatwa. Sisi mama yetu kama hajafariki alitoa maagizo kwamba akifa asizikwe na maeneo ya makaburi, lakini akaamua azikwe katikati ya boma. Sasa jiulize, kwa nini katikati, yani pale katikati na amezikwa kule kwenye makaburi, akasema asizikwe. Na watu wakataka kubisha kusema hapana, alisema hivi. Kwa hiyo Yesu aliacha hiyo. Kwa hiyo nataka niwaambie, ndio maana tunataka kwamba ni muhimu, kama alikuwa amesema, maana yake hilo jambo la muhimu. Kwa hiyo na wewe usichukue kawaida. Kwa hiyo usichukue kama tu ili mradi nikijazwa sawa, nisipojazwa sawa, kama nikinena sawa, nisiponena sawa. Hapana. Tunataka kwenye somo hili kila mmoja, kama ambavyo Yesu alivyosema, kama ambavyo Yesu alivyoagiza, kila mmoja anene, kila mmoja ajazwe na karama za Roho Mtakatifu na vipawa, kila mmoja. Hakuna yeyote ambaye sasa ni ahadi ya Baba kwa ajili yetu. Kwa hiyo sio kwa ajili ya watu fulani, sio kwa ajili ya mitume, ni kwa ajili yetu sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa ile Mathayo mitume mwenyewe pale utaona kwamba watu 120 ilishatokea kwa sura ya pili pale, kama upepo utaweza kuangalia ukashuka ukawajaza, lakini ahadi ambayo Mungu alikuwa anaingojea, walikuwa anaisubiria. Kuna watu wakishaokoka wanaona kawaida tu, lakini nasema na makanisa mengi umeona sasa yanauisha kwamba watu wa Mungu sasa ile ahadi ambayo Mungu alisema, ile ahadi ambayo Baba alisema kwamba tunapokea. Jina la Bwana libarikiwe tena. Na sababu ya pili, Yesu alimwomba Baba atupe msaidizi mwingine. Yohana 14 mstari wa 16 na 17. Yohana 14, 16 na 17. Asa Yesu sasa, nami nitamwomba Baba, naye Baba atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Oh, naomba vizuri sana. Anasema ulimwengu haumtambui. Watu wa dunia hawaelewi habari za Roho Mtakatifu, ndio maana wanashangaa. Lakini anasema kwenu sio kitu cha ajabu, maana atakuwa kwenu na atakaa ndani yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kama tulivyoona. Kwa hiyo leo utamani kama sasa nitamwomba Baba apeleke msaidizi mwingine, ambaye anaposema msaidizi mwingine ni wa aina ile ile, uwezo ule ule. Kaja kuangalia kama alivyo Yesu, kama alivyo Mungu, ndivyo ambavyo alivyo Roho Mtakatifu. Kwa maana yake mtu aliyokoka, Roho Mtakatifu anapokaa ndani yake kuna uungu ambao uko ndani mwake. Kwa hiyo natamani leo uanze kutamani, kama nitaomba Baba atawapelekea msaidizi mwingine ambaye atakuja akae kwenu, ambaye atakayekusaidia. Maana sasa duniani na ziki na shida, wokovu sio kitu rahisi. Wokovu sio lele mama. Wokovu unahitaji msaidizi. Wakati mwingine unaweza kuona kama ni mzigo, lakini Roho Mtakatifu anapokuwepo anakusaidia ule mzigo. Haleluya. Kama anakusaidia ule mzigo, unaubeba, unashangaa unaenda. Kama unahitaji msaidizi, kama nataka hauko peke yako. Kuna siku nikakaa nyumbani tu nikasema, kama hata uko porini, kama uko mahali popote, mtu aliyeokoka hayuko peke yake. Mtu aliyeokoka yuko na Roho Mtakatifu, yuko na msaidizi. Hata watu wakikutenga, hata watu wakikuacha, maadamu Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, hautaona upweke, hautaona uko peke yako. Alisema sitawaacha yatima. Kana tafakari hilo andiko, sitawaacha yatima bali nitakuwa na nyinyi. Hajasema sitawaacha yatima nitakuletea marafiki. Yatima maana yake alisema atatuletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atakuwa baba yako. Roho Mtakatifu atakuwa baba yako. Roho Mtakatifu atakuwa kila kitu kwako, yaani hautapungukiwa na kitu. Kwa hiyo Yesu alisema kama una msaidizi mwingine, kwa hiyo usijione uko peke yako. Maana kuna Kwa sababu hawajajua kwamba wana msaidizi, kwamba wako tu kawaida, wapo hapo. Kwa hiyo leo anza kutamani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tatu, Mtume Paulo alishangaa kuona wanafunzi kule Efeso wameokoka lakini hawajampokea Roho Mtakatifu. Kwenye ile Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza na mstari wa 6 mpaka wa 6. Hao watu walikuwa wamebatizwa, walikuwa wameokoka kabisa. Kwa hiyo tayari walikuwa kama sema walibatizwa katika mwili wa Kristo, maana yake wameokoka na mbinguni wanakwenda. Lakini jiulize, Paulo alipokutana nao akauliza, enyi wapendwa, walikuwa watu 12, je, mlipookoka mlipokea Roho Mtakatifu? Wale watu wakasema, hata habari za Roho Mtakatifu hatuzifahamu, hata kusikia habari za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na ndio ambapo walivyo watu wengi makanisani, kwamba wameokoka, lakini habari za Roho Mtakatifu ni kama hawajazisikia, ni kama wanaziona za watu wengine. Maadamu uko mahali hapa, ili Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Kaya akauliza na akaweka mikono juu yao, wale wote wakajaa, wakanena kwa lugha mpya, wakajazwa. Ndivyo ambavyo nataka sasa, wewe ambao ulishasikia, inawezekana ulishajazwa, inawezekana bado, na wewe unatamani kwamba kama Paulo alivyosema, maana yake ni kitu cha msingi. Aliona watu hawataweza bila Roho Mtakatifu, hawataweza bila Roho Mtakatifu, mambo yatakuwa magumu, bila Roho Mtakatifu watashindwa. Lakini akauliza, je, mlipookoka? Je, mlipoamini? Nani nakuuliza leo, je, ulipookoka? Je, ulipoamini ulijaa Roho Mtakatifu? Ulinena kwa lugha mpya? Je, ulipoamini? Jiulize mwenyewe sasa hivi, unaangalia maisha yako. Kwa hiyo natamani asubuhi ya leo kama Mungu afanye kitu kwa maisha yako. Kwa hiyo Paulo hakuwa mjinga, akawauliza wale watu na wakajazwa na wakanena. Maana yake ni kitu cha maana, ni kitu cha muhimu. Anza kuona kwamba ni kitu cha muhimu, ni kitu cha maana. Nilipookoka mimi nilitamani sana. Mimi nilipookoka nilisikia sauti. Nilisikia sauti, nakumbuka ilikuwa saa 2 kasorobo, nikasikia sauti ikiniambia usipookoka utakufa. Usipookoka utakufa. Irudia mara tatu. Nikasimama, nikaenda kwenye nyumba ya mtu ambaye alikuwa ameokoka, nikagonga, ambaye sasa ni mchungaji, nikagonga mlango, nikakuta naomba. Nyumba yake ilikuwa ni chumba kimoja, alikuwa na pazia liko pale katikati, ile imetenga, unafahamu wale wanajua wanapokuwa na chumba kimoja kuna pazia, lakini pazia ilikuwa lina mwanga mkali sana, sikuweza kuangalia. Nikaambia nimekuja kuokoka. Yule baba akatoka pale akaniongoza sala ya toba, lakini nikamwambia nakusikiaga kunena maneno fulani hivi, hebu ni yale maneno nifundishe, yale maneno unaonena nifundishe. Akaniambia utapokea tuko baadaye. Kaya nikaokoka. Ilinichukua miaka kama miwili kujazwa Roho Mtakatifu. Kila naenda kwenye kila mkutano na naombewa hamna. Nikasema labda mimi na shida gani? Lakini nitamani. Kwa hiyo ukitamani na wewe leo Mungu atakujaza. Mimi baada ya kuombewa na wahubiri mbalimbali na naombewa na watu ambao walikuwa wana neema ya Roho Mtakatifu, lakini sikupokea. Siku moja nilijifungia chumbani kwangu, nikamwambia Mungu, leo nitajua kama unaposema kweli au alisema ukweli. Leo nataka unijaze Roho Mtakatifu. Nilijaa Roho Mtakatifu chumbani kwangu mwenyewe bila kuwekewa mkono na mchungaji au na mtume. Maana anayebatiza sio mchungaji, anayebatiza ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe, ni Yesu. Kwa hiyo ukiwa tayari tu, na mimi siku zetu kila wakati naombewa, natamani nijae, kama nilikuwa najua kuna kitu tofauti. Kwa hiyo natamani na wewe. Akauliza, je, mlipoamini? Kama kuna jirani yako mshike mkono muulize, je, ulipoamini ulipokea ujazo wa Roho Mtakatifu? Muulize tena, je, ulipoamini? Muulize na wakushoto, huyo labda hajakuelewa. Je, ulipoamini ulipokea ujazo wa Roho Mtakatifu? Haleluya. Jambo la nne, kwa nini muhimu? Neno la Mungu nasema kama uongozi na Roho wa Mungu, wewe sio wa Mungu, sio wewe sio wake. Kwenye Warumi 8:14. Kama uongozi, na hilo ndipo liliweza kunisumbua sana. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Ndani mwetu kuna mambo yanayotuongoza. Kila mtu kuna kitu kiko ndani mwake. Nisikie vizuri. Kama roho mbaya iko ndani mwako, Biblia inasema wakati fulani Roho wa Mungu akaondoka kwa Sauli, Omba Roho Mungu ndani mwako atakuongoza kuhubiri. Roho Mungu ndani mwako atakuongoza kufunga. Roho Mungu ndani mwako. Sasa inasema Yesu akapelekwa nyikani, akaongozwa na Bwana na Roho Mtakatifu mpaka nyikani kwenye majaribu. Aliongozwa na Roho. Sasa wewe ndani mwako kuna nini ambaye anachokuongoza? Na ndicho kinachotesa kanisa leo, kwa sababu unaongozwa aidha na nafsi yako inakuongoza. Nasema roho na mwili zinashindana, zinashindana. Kile nimetamani kama kiwango cha mwili kikiwa juu, ndio unajikuta unakasirika. Kiwango cha mwili kinapokuwa juu, ndipo unakuta unafanya mambo ya ajabu. Lakini hebu fikiria kama watu wote ndio watu wanasema kujaa na Roho, maana yake ni Roho Mtakatifu amechukua nafasi kwenye maisha yako. Bila hata kuambia, Roho Mtakatifu akichukua nafasi kwenye maisha yako, hautaona hata siku moja unamchukia ndugu yako, hautaona hata siku moja unakasirika, hautaona hata siku moja unaumizwa na vitu, hautaona hata, kwa sababu wewe umejaa Roho, unaelea katika ulimwengu wa Roho. Kwa maana Yesu, sikiliza, wakati Stefano anapigwa mawe pale, katika ulimwengu wa Roho akajaa Roho Mtakatifu, akaangalia katika ulimwengu wa Roho, akasema, Baba wasamehe, maana hawajui watendalo. Bila wewe kusema vile, kama hujajaa na Roho, ndani naomba sasa kama Roho akujae ili akuongoze kutenda mema, akujae ili akuongoze kwenye safari ya mbinguni, ajae. Haleluya. Sikiliza, makanisa ya Kipentekoste tulifika mahali hatujaweka kengele. Sio kwamba tulikuwa ni wajinga, hapana. Tulijua kengele ya Roho Mtakatifu iko ndani mwako. Mimi na mke wangu tumekaa muda mrefu sasa, miaka mingi. Yeye kila wakati ana alarm ya kumwamsha, kila wakati ana alarm. Mimi tangu ananiambia niweke alarm, mimi siwekagi alarm. Kama sasa nitaamka saa 8 usiku, ikifika saa 8 usiku inaniongoza alarm ya Roho Mtakatifu, inaniambia ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kuomba, na Roho Mtakatifu akosei. Ndani nasema kwa jina la Yesu, katika mwezi huu Bwana akaweke hiyo alamu ndani mwako, Bwana akaweke ule uongozi ndani mwako. Kama ukaongoza na Roho, hata mkiongoza na Roho, kama hutatimiza mapenzi ya mwili, haleluya, kinachokusumbua ni Roho Mtakatifu. Kiwango chako kidogo sana unakwazika kwa sababu kiwango chako kidogo sana. Kama umwambie Bwana nataka, acha mengine, kama Bwana nataka uniongoze. Roho za wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wanaongozwa na Roho, sio wanaongozwa na matumbo yao, sio wanaongozwa na akili zao, sio wanaongozwa na chochote, sio wanaongozwa na wachungaji wao, bali wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Nataka Roho Mtakatifu akuongoze, akuongoze kwa jina la Bwana, akuongoze. Haleluya. Kama ni mtoto uko mahali hapa, au ni kanisani kwa sababu ya baba yako, au ni kanisani kwa sababu ya mama yako, unakuja mahali hapa kwa sababu Bwana amekuongoza. Kanisani kuabudu, au chaja kwa sababu ya kwaya, au chaja kwa sababu ya miujiza. Umeongozwa Roho Mtakatifu pale ulipo, biashara unayofanya Roho akuongoze, mme ulioko nayo Roho akuongoze, kila unachokifanya aniongoza popote, usiku kucha na mchana aniongoza popote. Sema tena amena. Wale wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu wanaofanya mapenzi ya Baba. Sema amina tena, sema amina tena, sema amina kwa nguvu. Haleluya. Roho anakuongoza kila sehemu, kila sehemu. Sio tu mahali, najua tunapozungumza ni muhimu mpaka anakuongoza. Wakati mwingine hata anaponunuaga vitu, naambia Bwana niongoze. Haleluya. Bwana niongoze. Wakati mmoja tukaenda kununua kiwanja mahali. Kinunua kiwanja, tumeongozwa tu na akili zetu. Tuna hela. Kama ukiwa na hela jamani, unanunua tu, shida iko wapi? Tukanunua na tulienda na hela kabisa, tukaambiwa sasa tunalipia. Lakini tu yule mtu mmoja kwa naye roho alikuwa anatusaidia tu. Akasema msilipe hapa hapa, muende mpaka kule shambani, muende kule kwenye kiwanja. Ilikuwa ni goba hapo. Tukaenda kwenye kiwanja pale. Bahati nzuri tunapozunguka zunguka tu tukapima hatua, baba mmoja akasema, nyie vijana mnafanyaje? Tukaambia sisi hapa bwana tunataka kununua.
Hiki kiwanja. Akasema msithubutu, msijaribu, kiwanja kina mgogoro hicho. Kila tukaambia yule ambaye kabla, sikiliza, tumeahirisha leo, tutakuja siku nyingine. Tukaenda kuulizia kile kiwanja, tukaambiwa Goba block fulani ile ina mgogoro. Tukaenda mpaka hayo tukaulizia, je, kama Roho Bwana asingetuongoza hela zote zingepotea. Hela yenyewe umekusanya, umeduduliza, alafu unaenda kupoteza. Wangapi ambao wameanzisha biashara inapotea? Kwani kujiongozwa na Mungu. Kaya nataka leo kama shafanya makosa yamepita, kuanzia leo utaongozwa na Bwana kwenye kile unachokifanya. Kwenye kitabu cha Korinto akasema hakuna mtu yeyote anaweza kusema Yesu amelaaniwa kama na Roho wa Bwana. Kama huwezi kusema Yesu amelaaniwa, huwezi kufanya unayofanya kama Roho wa Bwana yuko ndani mwako. Leo naomba ujae. Haleluya. Naomba nisikilize kabla sijatoka. Wakati wa kuna Petro tukafika na Yohana kwa sura ya 3 Mathayo Mitume wakakutana pale na yule na yule kiwete pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wakijaa hii Roho Mtakatifu, wakijaa, yaani pale Roho wa Bwana alishuka ule upako ukawepo, wakijaa wakaambia tazame sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu, waliongozwa. Haleluya tena. Kaya nataka leo anza kutamani kwamba nataka niongozwe kwenye kila kitu. Bwana niongoze, na utashangaa maisha yako yanabadilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina kwa nguvu. Sema amina kwa nguvu. Haleluya. Lakini jambo la tano, Roho Mtakatifu. Kwa nini muhimu? Ndiye anayetupa nguvu kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Warumi 8 mstari wa 2. Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya kuishi maisha dhidi ya dhambi. Peke yako utaweza. Ndio maana watu unaona sasa hivi wanasema oh, labda watu wanawake wavae mavazi marefu sana. Nisikie vizuri. Kwamba na watu hawatatamani. Hello? Naomba sikize. Yaani ukivaa mavazi marefu sana ndio utakuwa salama. Eh? Halo? Bwana asifiwe sana. Ni Roho Mtakatifu peke yake anakusaidia kuweza kushinda dhambi, kuweza kushinda tamaa, kuweza kushinda chochote. Kwa hiyo utaweza. Hivi unakuweza kushinda kiburi hivi hivi, hasira sio rahisi. Lakini Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kusamehe, ya kuachilia. Kwa hiyo nguvu ya kushinda dhidi ya dhambi ni Roho Mtakatifu ndani mwako. Sema amina tena. Sio sheria, ilishashindwa. Nishakupa kisa cha baba mmoja ambaye alisema, bwana, mimi mtoto wangu namlinda. Namlinda ili kwamba asiharibike. Kaeka anapoenda shuleni anapelekwa na gari. Anarudi nyumbani geti linafungwa. Geti ikifungwa, kumbe usiku ule mtoto walikuwa na ngazi na yule mwenzake. Kwa hiyo anaweka ngazi, alafu anaingia ndani. Wanafanya mambo yao, baba anajua mambo yako safi. Siku ya siku baba anaangalia mtoto ana kitambi. He, yamekuaje? Akaulizwa kuka, haiwezekani. Mtoto akaulizwa, hii mimba itakuwa ya nani? Akasema hapa mwanaume aliyepo peke yake hapa ndani ni baba. Kwa hiyo mimba aulizwe yeye, kwa sababu ndio mwanaume peke yake aliyepo hapa yuko ndani. Huwezi kushinda dhambi kwa kuweka ukuta mrefu. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe atakusaidia kwa jina la Yesu. Sema tena amina, sema inawezekana. Vijana mlioko mahali hapa inawezekana. Msema oh, mimi na niko wanaita fire, uko fire, si uko hot, uko moto. Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Usidanganye, inawezekana. Vijana, inawezekana. Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, anaweza kusema hapana. Vijana, mnanisikia ninachosema? Alijua kwamba wataokoka vijana. Niliokoka kwa kijana, anasema wewe utawezaje sasa? Kijana utawezaje? Hata anakushangaa, kijana unaokoka, inakuwa kwaje Sasa jamani, kwani ukipita huko waone wasichana, aone wengine wanatembea maziwa yako nje, aone wengine wameongeza vitu kwa mchina, amuoni. Lakini sasa ile sio kama hauna furaha macho, hata tuongea ndio sema wapendwa bwana wanajifanya jamani, mnafunga macho mnapotembea. Wengine wanatembea mapaja yako wazi, hamuoni. Lakini hata watembea yako wazi, kama wewe umeokoka, Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, atakupa nguvu ya kuweza kushinda kila chochote kinachopita kwako, utaweza kushinda. Halo, Bwana asifiwe. Jamani, alikuwa ni Yusufu, si hivyo? Alikuwa ni Yusufu ndani kabisa. Yeye sio kwamba yeye alikuwa ndani anatafutwa na mtu wa bosi, akaingia mpaka na pesa, hakuna mtu anayemuona, lakini akasema haiwezekani. Kuna kengele iko ndani mwake, Roho Mtakatifu anasema hapa hapana. Ilibidi atimue mbio, na dhambi ya zinaa ni ya kukimbia kwa miguu yako wewe mwenyewe. Wasema ni mke wa mtu, ni mume wa mtu, hiyo haipo. Kuna msanii hawataka kwa mke wa mtu, mke wa mtu nini kitu gani? Lakini Roho Mtakatifu atakuwezesha kwa jina la Bwana. Atakuwezesha katika jina la Yesu. Utaweza kushinda wewe, sio wewe peke yako, ni kwa msaada wa Mungu tu, ni kwa neema ya Mungu tu. Kama unaweza, kila mmoja kuna pita anapopitia, lakini Mungu akusaidie kupitia Roho Mtakatifu kuweza kushinda yale ambayo hayawezekani, yale ambayo wengine wanasema hayawezekani. Roho Mtakatifu peke yake ndiye atakayekusaidia. Ndio tofauti ya watu waliookoka na ambao hawajaokoka. Haleluya. Sema amina tena. Mwambie wenzako inawezekana. Si ndivyo jamani? Na kwa uwezo wako hauwezi. Hauwezi. Lakini Roho Mtakatifu atakuwezesha. Kuna watu pia inawezekana. Ndio maana wengine wanasema, hivi unafikiri watu wanasema kuokoka haiwezekani duniani? Kwa unafikiri wanaona ni kitu, wanaona haiwezekani. Kuna watu hata Wakristo wanashangaa, hivi wewe Mkristo utakuwaje na mke mmoja tu? Yaani miaka 10, miaka 15, miaka 20 huyo huyo tu. Lakini inawezekana. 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 Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, jambo la sita, Samaria walipopokea Injili, mitume walienda kuweka mikono juu yao ili wapokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Nasema kwa nini? Maana yake kuna umuhimu. Andika wa ile Mathayo Mitume 8:14 mpaka 15. Walipopokea ilibidi waende. Na hapa ndipo ambaye katika kituko cha Simoni yule mchawi. Sasa kuna watu wasema kwani hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume walipowekewa mkono haikusema walinena kwa lugha. Lakini tunajua kwamba walinena kwa lugha kwa sababu kuna kitu Simoni mchawi alikiona. Aliona wakiwekewa mikono kuna kitu anakipokea, akataka kununua ule uwezo, ila yeye awekee watu mikono wapokee Roho Mtakatifu. Kwa popote kwa Biblia tunaona kwenye kitabu cha kwenye Agano Jipya kama walipookoka walijaa Roho Mtakatifu. Na mitume hawakuwa wajinga.
Walipoamini walishukiwa na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 10 10:44 anasema, nataka niweke zege nzito kwamba ni muhimu sana. Useme ni kawaida, kama usiponena tu ukaona kawaida. Ndio shida ya watu wengine makanisani, wao ni kawaida tu, wao ni mazoea tu, kama basi tu nikinena sawa, niponena sawa, basi tu, hamna. Lazima fundisho alifundisho mpaka limetetewa na maandiko zaidi ya matatu. Hapa nakupa zaidi ya sababu 10 tena kuangalia. Sikiliza, wakina Kornelio, Kornelio alipotuma mtu akaenda akamwita Petro. Nisikize vizuri. Petro alikuwa anasema Roho labda ni kwa ajili yao tu, ni kwa ajili ya Wayahudi tu. Lakini Mungu akamshangaza walipoenda, na Mungu alijua kama Petro atawabania watu. Alijua kabisa kama anaweza akawabania, kama baada ya sababu hata alipoambia aende alileta shida. Mungu anasema hana upendeleo. Haleluya tena. Petro akaja naongea hivi. Ndio maana nikasema kwenye mwezi huu wakati naongea naomba Mungu, sio mpaka nikuombee, sio nikuwekee mikono. Wakati naongea hivi, kama yuko mtu mmoja ambaye atakayeamini ajaze huko huko, aanze kunena huko huko, kwenye sifa nene, kwenye kwaya nene, kila mahali popote nene, kinapoendelea mahali hapa, Roho mwenyewe ashuke, Roho mwenyewe akujaze, kama utaweka kiu ndani mwako. Sikiliza, hii inapenda. Ee Mungu, naomba upako unishukie. Naomba upako unishukie. Petro anapohubiri, Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia. Wale majamaa wanasikiliza, wakaokoka wenyewe kwa wenyewe. Hawa ndio mahali ambapo hawajaongozwa sala ya toba na mchungaji, hawajaongozwa sala ya toba na nabii. Hawa wanaamini, tunaposikiliza, wakasikiliza, mioyo yao ilikuwa ina shauku, mioyo yao ilikuwa imepondeka, mioyo yao ilikuwa iko tayari. Roho Mtakatifu akaangalia, akasema hapa hapana, Petro anachelewesha mambo. Petro anahubiri, anashangaa watu Roma keshe la baba baba shanda la baba, watu wanaweteka kule, watu wananena kule, Petro anashangaa, Roho ameshuka. Nami naomba asubuhi leo Roho ashuke juu ya kila mmoja aliyeko mahali hapa, juu ya kila mtoto aliyeko mahali hapa, juu ya kila mama aliyeko mahali hapa, juu ya kila mtu aliyeko mahali hapa, juu ya kila mmoja anayesikiliza popote alipo, Roho ashuke. Sema amina tena. Roho ashuke mpaka kwa makameramani. Watu wanauliza kwa nini makameramani hawatokagi mapepo wala hawajazwi Roho Mtakatifu? Sio huyu hajajaza. Na wanapiga gitaa. Lakini niona kuna wakati mmoja Roho alishuka kwa mpiga bass, mpiga drums kule, akajazwa. Haleluya. Nasema haleluya. Na wewe utajazwa. Anza kutamani tu hapa sasa hivi, yani kama wewe hutaki Roho Mtakatifu, hautaki kujaa Roho Mtakatifu, hauko mahali sahihi. Yaani hapa sio mahali pako. Tunataka wote, hakuna hata mmoja wewe sijui hamna. Haleluya. Kila mmoja. Na Yesu yupo anabatiza, ni yeye anayebatiza. Kila niko tayari. Nibatize tu. Niko tayari. Haleluya. Kwa hiyo Kornelio walibatizwa, wakajaa, wakanena, na hiyo ndio ikaondoa ubishi kwamba hawa pia nao wameokoka. Maana yake moja wapo ya ishara ya mtu aliyokoka ni kunena na kujazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ishara, hiyo ndio muhuri, ndio thibitisho. Hakuna lingine. Tunasimama hapo. Hivyo ndio inaleta kwako wewe uko mahali hapa leo, hakuna excuse, hamna. Kama umeshaokoka, baraka itafuata Dini wanafanya mambo kuwapendezesha watu. Ndio maana ukiwa mtu wa dini unakuwa rafiki wa dunia. Kwa sababu unafanya yale wanayotaka wao. Lakini watu waliokoka, waliojaa Roho, wakina Daniel, wakina Meshach, wakina Shadrach, wanaambiwa chagua kati ya moto na maisha yako. Chagua. Kama akasema, oh, hata kama Mungu wetu atatuokoa, hata kama atatuokoa, tuko tayari kuingia kwenye moto, lakini hatumkani Yesu. Wewe kwa sababu ya kazi tu umemkana Yesu, kibao kimoja tu umemkana Yesu. Paulo akasema iwe katika mwili huu au pasipo mwili huu, kama alijua kama kuishi ni Kristo, kufa ni faida, hakuwa na wasiwasi. Asema msinizuie, wakati umefika wa kanisa. Najua mambo yanakwenda kuwa magumu kwa mbele, lakini wale wanamjua Mungu wao ndio watakaotenda makuu. Wanamjua Mungu wao, hao ndio watakaotembea vizuri, hawatatikisika na chochote. Haleluya, haleluya, wewe, haleluya, haleluya. Sema tena amina. Sema amina wewe, sema amina wewe. Sema amina wewe, sema amina wewe. Wengine tu hana nguo mpya tu atakuja kanisani. Sikiliza, hata kama una uko miguu pepo haijalishi, wewe unamwabudu Mungu. Wengi wanakuambia oh, kama una utajiri wewe hujaokoka sawa sawa. Sikiliza, kauliza matajiri wenye magorofa, wenye mandege, hamna tofauti yoyote, ni kwa muda tu, hayo ni ya muda tu, hayo yatapita tu. Ukiwa nayo hayo, jina la Bwana libarikiwe. Kama una hayo, jina la Bwana libarikiwe. Bado safari yako inaendelea, bado safari yako, huo umeolewa, safari yako inaendelea. Huo hujaolewa, safari yako inaendelea. Huo umeachwa, safari yako inaendelea. Huo una chakula, safari yako inaendelea. Sema haleluya. Alisema Paulo, chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula, na vyote vitatoweka siku moja. Sema amina, sema amina. Hey, nahubiri siku ya leo na mtu mmoja. Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Wengine wanaangalia kimachale machale. Roho Mtakatifu. Jambo la nane tunakaribia kumaliza. Andika, Sauli alipoamini alishikwa na Roho Mtakatifu. 9:17 Matendo ya Mitume. Sauli Jamaika tini baya liwashi. Mungu asingeushusha Roho Mtakatifu yake ingeshinda. Sio mchezo bwana. Roho Mtakatifu achana naye. Mtu alikuwa kahaba, leo anaokoka, atulie, inawezekana kirahisi? Haiwezekani. Lakini Roho Mtakatifu anakomesha mpaka kiu yoyote ndani mwako. Kanshi kiu. Namba 9. Roho Mtakatifu anatufufua katika utu wa miili yetu. Anatufufua katika utu ya ufu wa miili yetu. Efeso 2 mstari wa 5. Sasa tufe kwa habari ya dhambi, tuwe hai kwa habari ya Yesu. Sasa sote tulikuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu. Kila mmoja alikuwa mfu kwa ajili ya makosa yake. Lakini Roho Mtakatifu anatufufua. Namba 10, Roho Mtakatifu anatupatia ujasiri. Matendo ya Mitume 4:8 na 13:19. 4:8, 13, 19. Matendo ya Mitume anatupatia ujasiri. Watu wengi mwambia roho ya hofu ni pepo. Mengine tutajifunza huko mbele. Lakini jambo la 11, Roho Mtakatifu ni muhuri wa ukombozi wetu. Efeso 4:30 ni muhuri wa ukombozi wetu. Na 12, Roho Mtakatifu Ndiye anayetuzaa mara ya pili, Yohana 3:5 na Tito 3:5. Ndiye anayetuzaa. Nilishazungumza hapo. Kwa hiyo Jumapili inayofuata sasa, kwa neema ya Mungu tutaanza kuingia ndani kidogo. Kwa tutajifunza sasa. Tumeshaweka msingi wa yale ambayo tunataka, na baada ya hapa tutakuja kuingia ndani zaidi, kuingia ndani zaidi ili Mungu aweze kukusaidia. Kwa hiyo anza kutamani, anza kutamani. Tutajifunza karama za Roho Mtakatifu, tutajifunza tunda la Roho Mtakatifu, tutajifunza vitu mbalimbali. Kwa nini Roho Mtakatifu sasa ni nafsi hai? Tutajifunza na Roho Mtakatifu mwenyewe tutazungumza sasa ni nani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba pa ulipo usimame, niombe praise and worship team na tumwabudu Mungu kwa kifupi. Tumwabudu Mungu kwa kifupi. Tuna muda wa kutosha sana. Muda wetu bado tupo ndani ya ibada, muda wetu upo. Na nimemaliza, naomba simama kila mmoja, simama kwa miguu yako. Na watu wasitoke nje, waingie, hata watoto wasimame. Na pia naotufuatia kwa njia, nataka roho shuka tena. Roho shuka tena. Weka mikono yako juu.
Roho shuka,
Roho shuka tena. Weka mikono yako juu. Weka mikono juu kila mmoja. Kila mmoja.
Roho shuka tena, Roho shuka tena.
Weka mikono yako juu kwa Mungu pamoja.
Ya Pentekoste,
Weka mikono yako juu kabisa.
Yes.
Kwa uweza na nguvu, shuka Bwana
Yes.
na nguvu